Mshabiki wangu, kwa mara nyingine tena, kwa furaha tena na bashasha, na kukaribisha katika kipindi cha Kipi Sijaskia Maskani, makala ambapo huwa tunakutana na watu mashuhuri, watu ambao wanajulikana, wanaofuatiliwa na wengi, walihudumu katika nyadhifa mbalimbali, ikiwemo wafanyikazi wa umma, ikiwemo wasanii, wabunge, wanasiasa. Kwa hivyo leo katika makala leo nimepata bwana mmoja muungwana. Huyu bwana alikuwa mashuhuri tena akipendwa na Wakenya wengi. Nikimzungumzia mtu ambaye alibahatika kuwa spika wa bunge letu la Kenya kwa takriban miaka 15. Yeye katika historia amehudumu katika kile kiti cha uspika, yani kwamba amechukua muda mrefu zaidi, yeye ni mtu wa pili kuhudumu kwa kipindi hiko miaka 15. Si mwingine ni Francis Ole Kaparo. Wakati huo enzi zake ukitaja oda, watu wanajua mwamba ameingia mjengoni.
Order, Mr. Mwenge. It is now time for us to adjourn business until tomorrow, 4th of February, 1998 at 9 a.m.
Leo tupo naye katika kipindi hiki cha Kipi Sijaskia, na nimebahatika kuja eneo hili la Nanyuki. Ameniambia hapa basi ndio tutapata kutia story vizuri tuweze kufahamu, alafu pia Wakenya wapate kusikia ni kipi sijasikia, watajifunza na pia unaweza kufurahi kulingana na historia yake. Naam rafiki, sijui nikuite spika, nikuite muungwana, nikuite rafiki, hujambo?
Utakalo, si jambo.
Ehe. Kile wisika chako kile maarufu ulikuwa ukiwa nacho kiko wapi bwana? Nilitegemea.
Sibebi kitu, sibebi kitu, nakaa hivi. Maanake ndio maisha, maisha, usitishe watu.
Ndio maisha. Usitishe watu.
Aha.
Naam, nimefurahi kuja hapa na kwa uwalishi wako. Sasa bwana, kwa kwanza tungetaka kujua kwa sasa uko wapi, unafanya shughuli gani?
Shughuli zangu mimi nilistaafu kwa shughuli ya utumishi wa umma kama mwanasiasa, kama spika. Nimehudumu pia kama mwenyekiti wa NEMA, nimehudumia mwishoni kama mwenyekiti wa NCIC.
Ndio. Kwa hivyo kwa sasa huduma zile za umma umestaafu mwenyewe,
Si ya kulipwa ya serikali nimestaafu, lakini za mimi kufanya kama Mkenya binadamu kwa Wakenya wenzangu bado naendelea nazo.
za serikali. Sasa kwa hivi sasa ni kitu gani kile ambacho huwa kinakufurahisha mwenyewe? Maanake wakati ule mara utatoka shughuli hii utakwenda ofisi hii, wabunge umekaa pale na vikao vyao, mara mmeanza kuvutana, mara umesafiri huku unahitajika kamati. Hivi sasa ustaafu, maisha yako vipi?
Well, ni ngumu, hakuna kitu ya kufurahisha sasa, kwa sababu pahali tuliko ni headquarter ya ukame.
Ndio.
Ukame umekuwa kali sana. Kwa kawaida mimi nafurahi sana nikuwa kwa mifugo yangu. Nafuga ng'ombe mimi, nazipenda sana. Lakini wakati wa ukame huu ni shida sana, hasara tupu, na unavunjika moyo, unaona wanakosa lishe, wengine wanashindwa kuamuka, na sio zangu tu, ya kila mtu karibu.
Hasara tupu.
Ni shida kubwa, maji yamekwisha, malisho hamna, wananchi hawana chakula, hakuna kitu ya kufurahisha. Na siasa ndio hiyo pia.
Kuna kitu.
Sasa wewe sikiza bwana, tuko hali ngumu.
Hali
Manake ukishanganya ukame, siasa na COVID, sasa utapata nini bwana?
Majanga.
Majanga yote haya.
Sasa spika, wewe ukisema hivyo rafiki, na wale jamaa ambao wapo katika yale maeneo ya ndani kabisa kule sehemu ambapo ndipo chimbuko lako huko,
Nazungumza kwa niaba yao, kwa niaba yangu na kwa niaba yao, hasa kwa niaba yao, kwa sababu hawana sauti wale.
hili tatizo kwa niaba yao.
Mwenyezi Mungu amenipa sauti, kwa hivyo natumia sauti hiyo Kwa niaba yao.
Ndio. Kwa niaba yao. Tutakuja hapo tuzungumze zaidi. Maisha kule, wewe ulizaliwa wakati wa ukoloni miaka ya 50 mwaka
Ndio, mwaka 50 ya
1950 huko.
bali tu.
Sasa ilikuwaje maisha ya utotoni mwako chini ya ukoloni, tena katika maeneo yale ambayo yametengwa, yako mbali sana?
Unajua Laikipia ilikuwa kaunti ya Laikipia vile ilivyo na maeneo zingine jirani. Zamani zile kabla ya ukoloni ilikuwa maeneo ya Wamasai, hasa hapa ilikuwa ya mlango moja ya Kimasai walikuwa wanaitwa Laikipia.
Lekipek.
So you just add the name of the county, you add a K.
Like
All right? It is after them that the county was named. All right?
Laikipia kutoka kwa jamaa wa Lekipek.
Laikipia. Laikipia. Wasikia bwana? Sasa unajua vita kati ya Wamasai clans tofauti wakiongozwa na Purko karibu mwisho mwisho wa 1880s, hawa ni kama walimaliza, tulibaki wachache sana.
Hiyo jamii
Aha. Kuwa na sheria tu inaitwa Restricted Areas Act, yaani pale
marufuku.
hauwezi kuingia bila kibali na hauwezi kutoka bila kibali.
Ala.
Kutoka Nanyuki kwenda kule kwetu, bali wewe uliona ile gate inaitwa Polei pale,
Opolei.
mpaka hapo upeane pass ya, na kama una pass utarudi.
Upande wa jamii yako, manake wakati ule tena jamii yako tena ni ile kwamba hawana hata kituo, maanake watu wanaishi hapa, wakitoka wanapeleka wanakwenda kufuga upande mwingine. Sasa ilikuwa na ugumu gani mpaka wewe ukaruhusiwa ukaenda shule?
Hakuna kuruhusiwa, tulishukuliwa na nguvu na askari.
Askari wa kikoloni ama
Aha. Wa kikoloni walikuwa wanaitwaje?
ilikuwaje?
Walikuwa wanaitwa tribal police. Ya? TP, tribal police.
TP
Ndio sasa wanaitwa AP. Walikuja wakaitwa AP baadaye, administration police.
police,
Lakini hapo mapema walikuwa wanaitwa tribal police, yaani polisi wa kikabila.
tribal police wa kikabila,
Kila kabila wana polisi wao kwao, wala hawatoki kwenda pale pengine.
wana polisi wao. We
Watakaa hapa, kuna transfer, utafanya kazi hapo, unaajiriwa hapo, fanya kazi mpaka ustaafu, naenda zenu.
mwenda zenu, wakaja nyumbani siku hiyo.
Tukaja tukaokotwa, tukapelekwa shule. Ajabu ni kwamba wale askari wenyewe hawajui shule ni nini, wazazi wetu hawajui shule ni nini, hakuna mtu alijua shule ni nini.
Yaani mzazi alikuangalia tu, huyo mwanangu achukuliwa.
Hata hana habari, hana habari. Iliamuliwa, so fulani atapelekwa nani,
Hukuwa na hofu, ulikuwa wakumbuka ulikuwa na umri gani?
sijui, pengine miaka 8, miaka 9, nafikiri miaka 9.
Uliogopa? Uliogopa?
Sasa nani haukopi kwenda na watu huwa huwajui na hujui unaenda wapi?
Wana bunduki?
Yeah, wana bunduki ndio. Sasa na hujui unaenda, hujui shule ni nini, ya, hujaona maisha yako mtu ameenda shule, wazazi hawajaenda, wale askari hawajaenda, na hakuna mtu alijua shule ya.
Ndio. Aha.
Lakini tulienda tu nevertheless, kwa sababu imeamuriwa. Kama imeamuriwa unakwenda, unaenda.
Unafuata amri eh. Kama wazazi manake walikuwa wako chini ya amri na je watoto, na mkifika kule maisha ndio yakaanza kubadilika fikra sasa.
Yeah, unajua kufika pale of course tulipata wavulana kutoka jamii yetu kona tofauti, lakini ilikuwa wavulana peke yao wa Kimasai walipelekwa, hakuna wasichana hata moja.
Hakuna wasichana.
Wasichana kwa shule tuliwaona wale wafanyabiashara wa kijiji ya Doldol.
Ndio.
Hawa ndio wasichana waliokuja shule, lakini wa wenyeji hakuna hata moja.
Hakuna. Na wewe nyumbani kwenu ulichukuliwa peke yako?
Kwa boma ya babangu ndio, lakini kwa majirani wengine kadhaa mwisho mwisho tulienda tukawa 40.
40 kutoka lile tarafa yenu. Alafu baada pale
Baada Baada ya hiyo basi tulianza kitu inaitwa shule. Hatukuwa tunajua shule haikuwa imemalizika, ilikuwa inajengwa, lakini tulianzia chini ya mti hadi madarasa yakamilike.
Kuna darasa
Na hawa ni kama kilomita 30 kutoka kwetu nyumbani.
Kutoka pale nyumbani. Kwa hivyo ni
Na hamna boarding kule, so mtu ajipange.
kule miaka 6 na bado unaendelea na masomo kule tulipokwenda kule kwenu
Miaka 6. Hapana, Doldol.
Doldol, katika tulisimama kwingine tukauliza jamii, wazee pia tukauliza, mzee ule Kaparo anasema huyu alipokuwa mdogo akili alikuwa akili sana wewe.
Sijui kama nilikuwa na akili, lakini yale mitihani tulifanya nilipita. Ya primary school nikapita, ya secondary school nikapita, ya high school. Nyakati hizo kulikuwa na kitu inaitwa high school, sio?
Ulisoma kule kule tu
Hapana, hakuna secondary school. Itakuwaje iwe secondary school? Kule una primary.
wapi?
Sisi ndio tulianzisha, tulikuja kusomea secondary school Nanyuki hii, alafu kisha form 5 and 6 nilisomea kwenu Shimo la Tewa.
Shimo la Tewa, habari yako ipo kwamba ulisomea kule ndio ukapata na huu Uswahili.
Nikawa kapteni, nikawa na captain wa Apollo House,
Shimo la Tewa form 5 6
Shimo la Tewa N6. Tukamaliza masomo, nikaenda
chuo kikuu.
chuo kikuu kusomea sheria.
Hapo kwa sheria, manake maisha yako yote wewe ni sheria, usawa, kukosoa hili liko. Ulikuwa na hamu nayo kutoka shule ya upili ama ni baada ya matokeo ukaamua sasa mimi bwana?
Mwanzo nilitaka kuwa kusomea daktari ya mifugo for obvious reasons. Nataka kuwa vet kwa sababu maisha yetu ni ng'ombe tu, so nifikiria, lakini rafiki yangu mwingine wakati nilikuwa nataka kujaza ile form ya kuchoose subjects ya form 5 and 6, akanishawishi niwachane na hiyo, nijaribu nitafute masomo ya sheria, na ili fascinate mimi pia kwa sababu baba yangu alikuwa kwa African Courts wakati ya kikoloni, kwa inaitwa African Courts.
Haswa ndio, kwa sababu nyinyi haswa fomu ala o ile zile koti tu za Kiafrika ndio.
African Courts Ilikuwa za serikali, lakini wakati hiyo kuna koti za Waafrika na koti za wazungu na Wahindi, yeah. Hamwezi kwenda koti moja.
Kwa hivyo na
Waafrika wako na yao wengine
Waafrika yao, wazungu na Wahindi. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba pia ulishawishiwa ama kama ni kipaji kilikuwapo kwenu baba.
Pengine kwa sababu pia nilifurahia nikiwa primary school, once in a while baba yangu anakuja kotini kule, saa ingine naacha shule naenda kuangalia vile koti inaendelea, wamevaa ile mavazi meusi, yeah. Lakini saa ingine unaenda huko unakasirika vibaya, kwa sababu unaweza kwenda kule siku hiyo wamefunga morani moja jela. Sasa unaona ni kitu hupendi.
Okay. Kwa hivyo ni kama ilikuwa labda ipo kwa ukoo, ulipata chemichemi kutoka kwa baba. Kwa hivyo babako kupata wadhifa ule, maisha pia ilikuwa yana usahali, labda ulipaji wa fee, ada zile,
Hawakuwa analipwa, hawakuwa analipwa.
ama kulikuwa kuna matatizo? Oh, hakuna
Ilikuwa kazi ya kuja, ilikuwa kazi ya kujitolea,
kazi ya kanisa wanasema eti
si ya kanisa, ya umma.
kwamba eti kazi ya kanisa ni halipwi pasta.
Unajitolea kwa sababu unatakiwa na jamii yako kwenda kuhudumia, kuwapatia haki. Unajitolea, lakini pengine wanapewa allowance kidogo ya chakula, yeah, lakini baadaye wanarudi nyumbani, hamna mshahara.
Pia inampatia mtu heshima. Haikuwahi kutokea.
Lakini alikuwa na crowning.
Oh, alikuwa na taji lake lile.
Aha.
Haikuwahi kutokea ukashindwa kulipiwa fee?
Nilipewa na watu primary haikuwa pesa mingi, kwa kidogo tu. Lakini secondary ndio ilikuwa na Challenges. Na nilipata marafiki walisaidia. Na nikasoma nikamaliza secondary. Form 5 and 6 ilikuwa free, literally free. Serikali iligharamia kila kitu, hata nauli yako, hata university ilikuwa free.
Na tena
Kisha tulipewa allowance kidogo tukiwa chuo kikuu.
na pesa kwa juu.
Tulikuwa tunaita boom.
Siku hizi ni HELB.
Sasa wanalipisha, sisi tulipewa bure kwa miaka 2, mwaka wa tatu ndio walileta hiyo loan. Aha.
Kwa hivyo maisha yalikuwa na usahali, bora kama wewe ni mwanafunzi unashika au uko vizuri darasani, unaweza pata msaada hapa na pale, na pia fee haikuwa ya juu sana.
Haikuwa juu, lakini ilikuwa juu pia kwa sababu pia bei ya mfugo ilikuwa chini, ilikuwa chini. Unajua kila kitu inalingana na wakati wake.
Wakati. Na sasa hebu twende bungeni, spika, manake umaarufu wako mkubwa sana ulitoka pale kabla kupewa zile nyadhifa nyingine za kuweka masuala ya amani na nyadhifa tofauti, wizara tofauti ulizopewa. Wewe Wakenya tunaamini ya kwamba ni mmoja wa maspika ama ni spika anayeongoza kwa mikakati na nidhamu kwenye bunge. Miaka 15 kazi ile inaonyesha kwamba ulikubaliwa na ulipendwa. Hebu tuambie, ulifurahia mwenyewe?
Kwanza kama ni hivyo Wakenya wanafikiria, nawashukuru.
Ndio.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hekima kuhudumia Wakenya kwa nafasi hiyo na ingine kwa njia ifaayo. Hakuna sifa ingine mimi naweza kutamani kuliko kuhudumia nchi yangu vyema na kuhudumia Mwenyezi Mungu. Hamna, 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 kwa sababu ukihudumia wa nchi yako vyema, utakuwa umewasaidia pakubwa wananchi wa Kenya.
Hilo ndio unajivunia sana.
Na ningeomba Mwenyezi Mungu kwa balance ya maisha hiyo ambayo imebaki yangu niendelee kuhudumia Wakenya hata kwa ubinafsi, kwa jina, kwa wakati wangu, kwa mali yangu, nipate tu nafasi ya kuwahudumia Wakenya.
Unajua katika Wakenya. Swali rahisi shuleni ilikuwa ni lile, je, spika wa bunge la Kenya ni nani? Wakati huo sisi tuko shuleni. Hiyo ni rahisi kwa sababu kila mmoja alikuwa na wakati huo kwa maruninga hayakuwa si ni KBC, lakini unajua Francis Ole Kaparo Oda.
Lakini ingekuwa rahisi pia kwa sababu hamkuwa na maspika hawa wengi tu.
Kila leo anabadilika.
Sasa kuna spika mbili ya National Assembly na Senate na maspika ingine 47.
Ni wengi.
Sasa ni 49 speakers. Sasa siku hiyo ilikuwa moja tu, na kwa bahati nzuri nilikuwa ndio huyo. Na mimi niliingia kuwa spika wakati mgumu sana.
Hapo sasa multi party.
Hapo ilikuwa ngumu, multi party. Unajua, nilikwambia hapo 1992 nilishindwa,
Kwa kiti chako.
nilishindwa kuhifadhi kiti changu ya bunge, nikaenda nyumbani. Alafu baadaye niliitwa na Rais Moi akaniuliza, naona ugombanie kiti ya spika. Haikuwa akili yangu.
Kumbe ni mzee mzima alikuita akakwambia.
Aha. Tafadhali. Na yeye ndiye alikuwa proposer, alafu Vice President Saitoti ndiye alikuwa seconder. Sasa na unajua tukielekea multiparty kulikuwa na fujo kubwa, tofauti kubwa kati ya chama ya KANU na wale opposition.
Na wale
Wakati huo kulikuwa na movement kubwa ya opposition ilikuwa inaitwa Ford, ya Ford iliongozwa na Jaramogi Oginga Odinga, kina Masinde Muliro,
Masinde Muliro, kina Koigi,
kina wote hawa
Koigi Wamwere na wengine wale the brothers.
kina Shikuku, kina Matiba, Ford, kina Orengo,
Tena vigogo
Profesa Anyang' Nyong'o walikuwa wanaitwa Young Turks, ya, kina Imanyara.
wasomi.
Sasa
Wote unaona bado wakati huo wako full.
umeletwa mswada pale bungeni.
Sasa
Mswada uko pale, wewe ndio spika.
ikawa matata. Sasa wakati tunaelekea election ya 1992 magari mengi yamechomwa
Ha.
kwa sababu ya siasa. Watu wengi walifungwa, wengine walitandikwa hadharani kama Reverend Joya, yeah.
Ndio,
Wengine walifungwa, wengine waliumizwa.
kutokana na fujo hilo.
Sasa kulikuwa na chuki kubwa kati ya vyama,
Ilikuwa huko ugumu vipi unamudu sasa bunge lako?
yeah. Sasa unajua 1992 93 mwanzo mwanzo kuendesha gari la serikali Nairobi ilikuwa hatari sana, itachomwa.
Hatari. Haikutokea hofu siku moja kuna gari lako la serikali alafu na kutokana kwamba sasa lile vuguvugu?
Yeah. Baadaye bado tuling'ang'ana tu. Baada ya election bas. Unajua kabla election, kama vile kawaida ya vyama ya Kenya tangu wakati huo, chama Ford ilivunjika,
Baadaye ndiyo kaisha nguvu.
ikawa Ford Kenya na Ford Asili. Kisha Mwai Kibaki akatoa chama chake The Democratic Party.
Wakajimaliza nguvu wenyewe,
Sasa ikawa wamegawa kura ya rais mara tatu ya upinzani.
ndio
Basi Mzee Moi alishinda, lakini alishinda narrowly, akifuatwa kwa karibu na hapana Mwai Kibaki, alifuatwa na Kenneth Matiba.
akashinda Moi. Ndio.
Ona. Kisha lakini kwa bunge walikuja wabunge wa opposition karibu sawa tu na wale wa KANU.
Ndio.
Nafikiri combined opposition walikuwa na wabunge 100 na KANU walikuwa na 100, ikawa sawa draw.
100 sasa sawa.
Lakini rais kwa katiba wakati huo alikuwa na nafasi ya kuteua wajumbe 12. Ya sasa aliwateua, hata mimi nikateuliwa.
Ndio. Oh. Kwamba sasa una
Nikateuliwa kabla tujafanya election speaker, nikateuliwa mbunge. Sasa KANU ikawa na washinda wengine na viti 12.
mbunge mteule. Kwa hivyo katika mswada ukija pale bill upande huu
Bado. Sasa tulipokuja bunge na mimi nikachaguliwa kuwa speaker. Alafu hiyo kiti nika resign ile nominate, akapewa Mheshimiwa Gigi Kariuki late, kwa sababu Gigi Kariuki, kwa sababu pia alitoka Laikipia.
JJ JJ
Akasema kiti hii ni yetu Laikipia, naambia rais, hii kiti ya Laikipia regesha yeye. Kwa sababu na yeye aligongwa tu vile nilivyogongwa kwa ile multipart aligongwa nikagongwa.
njama Alijipata pabaya.
Alafu so tulipokwenda kwa bunge, wabunge wa KANU na wabunge wa serikali walishukiana sana kiasi kwamba hakuna kusalimiana, wacha kunywa chai pamoja, ni maadui kweli. Na hiyo uadui iliendelea kwa takriban miezi 9, miezi 9 hivi.
Ndio ikabidi uwe mkali sana bungeni katika nidhamu.
So mimi nilichaguliwa tu na KANU straight, yaani kila tulienda mara tatu kura, na mara tatu hiyo yote kura ile nilipata ni ya KANU peke yake, hakuna hata mmoja kutoka opposition. Na yule aliyesimama kwa opposition naye alipata opposition tupu.
Kuhongwa, hukuwahi kuhongwa miswada wa maspika, mambo yanafanyika siku hizi, kwanza bungeni sa kueleweki. Hukuwahi kufuatwa na mmoja wa bunge wale ambao ni wakora wakora, bwana tunataka upitishe?
Nafikiri hakuna mtu angethubutu, hakuna mtu hata angeweka akili ya kwamba atakuja kwangu kunihonga mimi.
Walikuwa wanakuogopa sana.
Sijui kama aliogopa mimi, sijui, lakini I don't think anybody would dare.
Okay.
I don't think in the name of God anybody would dare to come and bribe me. Yeah.
Kupewa dolari.
So, in the long run, of course, members Understood that to the best of my ability, I was trying to be fair to members of the House.
Interest. Ndio.
I am not saying I didn't make mistakes. I made a lot of mistakes. I'm human after all.
Binadamu si kamili.
I'm a human after all, and as a human being, you make mistakes, sometimes unwittingly,